Kwenye familia lakini wameshikiliwa, jina imekamatwa. Ndio, ita, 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 rabababa, ita, ita, ita hiyo jina, ita hiyo jina, ita hiyo jina. Jina limebeba mafanikio, jina imebeba hatima. Ita, wala usione uvivu, wala usione uvivu. Rimashata, yuko Roho Mtakatifu ambaye anatoa hizo vipawa, vipawa vya mafanikio, vipawa vya kuomba, vipawa vya kuimba, vipawa vya kuhubiri. Ita tu, ita tu, maana yuko kazini, yuko kazini. Malaika pita, malaika pita, malaika pita. Wengine mnajua kabisa babu yako alikuwa mganga na amekufa, yamkini amekufa na jina lako. Bibi yako alikuwa mganga, yamkini akafa na hiyo jina. Ita jina kutoka kwenye nguvu ya hiyo uchawi, kutoka kwenye hiyo nguvu. Arabosaka, ita tu, ita tu, ita tu, ita tu, ita tu, ita paka jina ya watoto, ita paka jina ya watoto. Unapoita jina lao unawachomoa kwenye miungu ya kwenu. Yamkini wewe umepona, lakini watoto wako je? Waite, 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 waite kwa majina yao, kwa majina yao. Ita, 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 ita. Moto inapita, moto inapita, moto inapita. Ndio, ndio, ndio. Walioko tayari hawataachwa, majina yao haitapitwa. Rapasaka, malaika Gabrieli, malaika Gabrieli, pita, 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 pita. Malaika Mikaeli, pita. Rapasakara, rababa, ndio, waachie, waachie. Ndio, ndio, ndio. Hiyo jina iachiliwe, hiyo jina iachiliwe, ichomoke kwa damu ya Yesu. Majina yaliyolazwa kwenye makaburi yaachiliwe, majina yaliyolazwa kwenye tupa, kwenye matundu ya chuma yaachiliwe, majina yaliyotandikwa kwenye paa za nyumba ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio maana unaweza ukashangaa huko mjini, lakini unaota huko kijijini. Kwa nini? Kwa sababu jina lako, nafsi yako bado imeungana na mizimu ya kwenu. Ita hiyo jina, ita hiyo jina, itoke kwenye miungu ya kwenu. Ita hiyo jina, ita hiyo jina. Rapa sata rapa rapa, ita, ita, ita tu, ita tu. Unapoita baraka zako zinakuja juu yako, zinamiminika, zinakuja. Ndio, ndio, ita tu, ita tu. Rima satara bukosha raba, ita tu hiyo jina, iachiliwe, iachiliwe, hiyo jina iachiliwe, hiyo jina iachiliwe, hiyo jina iachiliwe, hiyo jina iachiliwe kwenye hiyo nguvu ya uchawi, kwenye hiyo nguvu ya uganga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita, pita Yesu, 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 raposaka, pita, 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 pita. Ndio, ndio, ita mpaka jina la ndugu zako. Yamkini kuna ndugu zako wameshikwa wasiweze kufikia kumjua Mungu, waite huko alikoshikiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ita, ita mpaka baraka zako kwa damu ya Yesu. Ita tu vitu vyako vilivyoshikiliwa, wewe ita tu, maana unajua wapi umeshikiliwa, unajua wapi umebanwa, unajua wapi umezuliwa. Ita ili hapo ulikozuliwa uachiliwe. Ita, ita kama ni uchumi, ita kama ni ndoa, ita kama ni harusi, ita kama ni watoto, ita, ita, ita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wanakimbia, wanaachia kama walivyokimbia yale mapepo yakakimbia ndani ya nguruwe, yakaenda akafia barani na baharini. Ndivyo unapoita, wanakuachia, miungu inakuachia, wanakukimbia, unabaki huru. Ita hiyo jina kutoka kwenye mizimu ya kwenu, ita hiyo jina kutoka kwenye miungu ya kwenu. Inapita, inapita, malaika pita, malaika pita, malaika pita, malaika pita, rapapapa, rapokosa, rikayata, masanta, ita tu, ita tu, ita tu, usione uvivu. Ndio, ndio, ndio. Utashangaa unasikia wepesi tu, maana kuna kitu kipya kimeingia, maana kuna kitu kipya kimeingia kwa damu ya Yesu. Vazi yote iliyovalishwa juu yako, ita hiyo vazi likuachie. Rapasata, ita hiyo vazi ikuachie. Kuna vazi la utukufu, kuna vazi la utukufu, kuna vazi la utukufu, kuna jina la utukufu ambayo Yesu akitoa hiyo jina hakuna mwingine anayeweza kuisoma, niwe peke yako unayepokea. Ita hiyo jina yako mpya. Ita tu, ita tu, rimashanta, ita tu, ita tu, vitu ambavyo vimefichwa. Kuna kiwango unahitaji kwenda, haufiki kwa sababu wamezishikilia, wamezishikilia, wamezishikilia. Yuko Yesu anayekushikilia, anayekusaidia. Ita kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Nyanyua mikono yako, hata kama umeanguka chini. Nyanyua mikono yako juu kabisa, nyanyua mikono, sema: Ee Yesu, asante maana maisha yangu yalikuwa yamefunikiwa, kwa sasa maisha yamefunuliwa kwa damu ya Yesu. Walikuwa wamegeuza kufanikiwa kwangu, wakachukua wao, lakini kwa sasa mafanikio yangu, mafanikio yangu, mafanikio yangu yanakuja kwangu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mikosi walioninenea, walichukua mchanga, walichukua mchanga ya viatu vyangu kwa damu ya Yesu. Kwa sasa hawataniweza tena. Ule mchanga nimeugeuza uje kwangu kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono, nyanyua mikono. Kaa hapo nyuma ya Rosina, mwingine kaa hapo nyuma ya huyo. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Yeye acha kuzubaa basi. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Ndio natamka urithi wa uganga juu yako, navunja hiyo nguvu. Edward, njoo nenda pale hapo kwa huyu mama mweupe. Navunja hiyo nguvu. Wamekuweka kwenye kibuyu, wakanena maneno, wakapuliza kwa pumzi, na mimi napuliza, unatoka huko, na biashara yako inatoka huko, na watoto wako wanatoka huko, na mume wako aliokamatiwa huko anatoka huko, na mchumba wako aliokamatiwa anatoka huko, na hiyo biashara inatoka huko. Napuliza sasa, na watoto wanaingia kwenye tumbo la sasa. Ndio, ndio, kuna watu wanaenda kuwa matajiri ndani ya miaka 3, watakuwa na ufahari wa kutosha wa kina mama na kina baba na watoto wanaohudhuria kwa jina la Yesu. Angalia hiyo nguvu, wana napuliza na kutoa kwenye hicho kibuyu walichonenea jina lako huko. Saidia mtu huyu, atakuja kuangukia mtu alafu atamuumiza huyu huyu. Kaa nyuma yake. Ndio, ndio, angalia huyu. Haya, wewe pokea sasa hapa, mama pokea. Umekuwa mkavu mno, nguvu ya Mungu imepungua kwako. Saidia huyu baba. Ndio, pokea nguvu mama. Nyanyua mikono. Ndio, pokea afya nyingine tena mpya leo. Hapa pokea vitu vyako vilivyofungwa. Hapa pokea ujazo wa nguvu mpya.